Salama
Salama kabisa.
Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati wa mazungumzo yake na Waziri wa Mambo ya Nje, Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Mheshimiwa Augustino Mahiga, ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar, wakipongezana baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu.
salama, habari za kwako? Asante, hongera na wewe.
Amesema visiwa vya Zanzibar vimebarikiwa kuwa na uzalishaji wa matunda tofauti yanayolimwa na wakulima katika maeneo mengi, lakini hatima yake yanaishia kuoza au kununuliwa katika kiwango kidogo. Akizungumzia huduma za maji safi na salama, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amesema Wizara ya Mambo ya Nje itaendelea kuwa na jukumu la kushawishi wawekezaji wa sekta ya maji wa kimataifa katika kusaidia utaalamu kwenye miradi ya kijamii ili kupunguza kero la huduma hiyo.
Sina hakika kama uwezo wa wataalamu wetu unaendana na matatizo ya maji tuliokuwa nayo hapa.
Aha,
Maana na uwezo nao katika kuhimili hii kusambaza maji hili, nafikiri tuna matatizo na every time malalamiko, hata ukisema kwenye baraza la wawakilishi maji maji, lakini visima mbona tunavyo vingi, watu wanalalamika maji hawapati.
maji
Sasa nafikiri pamoja na kwamba tunayo matatizo ya maji, lakini nafikiri na utaalamu wetu bado wadogo katika uwezo wao bado nafikiri mdogo.
ndiyo
Mapema Waziri wa Mambo ya Nje, Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Mheshimiwa Augustino Mahiga amesema diplomasia ya uchumi itakayojikita zaidi katika uzalishaji wa viwanda utapewa msukumo zaidi kwa nia ya kuiwezesha Tanzania kuingia katika uchumi wa kati na kati ifikapo mwaka 2025.
nizungumze nayo kwa sababu nataka niwapange watu kabisa kwa maksudi kabisa kwamba economic diplomacy ijikite kwenye viwanda.
Ndio, sawa sawa.
Mheshimiwa Mahiga amesema serikali kuu itaendelea na mchakato wa kufungua balozi zake nyingine za nje katika nchi ambazo zina uhusiano mkubwa zaidi wa kihistoria na Zanzibar katika azma yake ya kuongeza kasi ya uchumi wa visiwa hivyo.
Kwamba ni matarajio yangu kwamba Zanzibar wanaweza kutusaidia kuwapa wafanyakazi ambao hata kama azungumze Kiarabu lakini anaweza kusoma Kiarabu.
Kusoma Kiarabu. Ndio.
Hilo halafu.
Amesema zipo balozi ambazo tayari zimeshafunguliwa hasa katika nchi za ukanda wa Ghuba na kujumuisha wanadiplomasia kutoka Zanzibar watakaowajibika pamoja na kazi nyingine kuendelea kuitangaza Zanzibar kiuchumi na kiuwekezaji. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.